Yes, simple but classic. Mpe mwanao signal right now. Face Media we on. Information update exclusive. Hapa ndo mahala pake. So slow down, stay with us. Instagram, Twitter pamoja na Facebook zote ni Face Media TZ. Make sure unasogea pale ili uweze kukutana na habari zote ambazo tayari nimeshakubandikia pale. Weka zako na kuhakikisha kwamba una enjoy. Eh? Yes, lakini as a sometime tuko na Support Products. Support Products bwana, wao ni watengenezaji wa keki ambao wanakupa choice ya kuchagua testi ambaye wewe unaipenda. Wewe unapendelea testi gani? Inawezekana kabisa wewe unapenda chocolate, at the same time unapendelea pia vanilla au strawberry. Yeah? Wao wanakuambia bwana, unapendelea testi gani? Then wao wanakutengenezea. Then bei zao unazi afford kabisa. Yani Mtanzania yote ana afford keki kutoka Support Products. Don't forget, mimi naitwa Prince Mande. Leo niko mitaa ya Sinza, nimekutana na jamaa ambaye yeye ni upcoming artist, anafanya mziki mzuri sana. Jamaa anafahamika kama Miracle. Niko naye hapa mitaa ya kwa Genius Studio, ama ni aje? So stick around, niko naye hapa. Mzee, inakuwaje?
Hiyo kama kaa mzee.
Kama kaa.
Shwari kabisa.
Unaonekana kama confidence inakata namna gani hivi?
Kwa nini?
Eh, uko slow fulani hivi.
Ah, niko fresh kabisa, niko fresh kabisa isi.
Mzuka.
Ah, mzuka kabisa.
Eh, bwana, game ikoje?
Ah, game ngumu, game ngumu, ila ndio hivyo kwa sababu mwanaume umeamua kujitolea kupambana, unapambana tu. Lakini game ni ngumu, lakini tuna force hivyo hivyo kitaeleweka.
Ngoma inaitwaje?
Yanaumiza, yanaumiza.
Yanaumiza. Kwa nini yanaumiza?
Ah, yanaumiza kwa sababu yani sio kwangu, sio kwa mtu yote, sababu yani yanaumiza kwa sababu ni kwamba ni nyimbo ya mapenzi ambayo yani wengi wamepitia kwenye hizo situation za kuumizwa. Kwa hiyo humu ndani nilichoongelea kwamba yani mapenzi, yani achana mapenzi yanaumiza kwamba yani
Umekutana na situation hiyo ya kuumia?
Ah, sina kuumia. Yani nimekutana nayo. Na
Imekufanya uandike hii ngoma?
Ya hiyo nayo pia ni moja ya kigezo kinachofanya mimi pia kufanya hii ngoma kutokana na hiyo situation ambayo nilikuwa napitia.
Hiyo situation ilikuwaje kiufupi sana? Yani uliumia kwa namna ipi? Kuna kuachwa namna gani na nini and all that?
Yani nilikutana na binti kwenye mazingira fulani ambayo mimi mwanzo nilichukulia poa, lakini baadaye nikajikuta niko in deep kwake, ni kwamba nimezama kwake, alafu wakati mimi nazama, kumbe mwenzangu yeye hakuwa kwa staili ambayo mimi nijiwekea kwake, Labda kumbe alikuwa tayari anaelea, yani iko yani easy, yeye achukulia easy, lakini mimi zake nipo in deep.
Kwa kaelea. Serious.
So wakati yeye anaanza vile vindava vile vitimbu huku na kule, kwa jicho langu la kawaida na uelewa wangu mimi bwana waga na akili ya kujua situation hii, situation inaelekea wapi. Kwa hiyo nikajua kwamba hii situation inapelekea kwamba sasa hivi hakuna tena mapenzi. Kwa of course na chanzo cha yote mpaka yanaumiza kwamba niruhusu moyo wangu pale kuumwaga moyo wangu pale kwake 100% na haipendezi hiyo. Kwa hiyo nikapata feelings za kufanya ngoma inaumiza kwamba usiruhusu moyo wako ubwage sana kwa mtu unampenda, yani kwa 100%, sababu kuacha sio poa ile feeling yake.
Maana mpende kiasi.
Ah, mpende kiasi, yani sio mpende sana. Baba kubwaga noma, nakwambia noma.
Inasemekana kwamba ukimpenda mwanamke akijua hilo ndo tatizo. Hii ikoje? Yeah. Pia tuizungumzie hii kidogo kwa sababu huu ni mwezi ambaye ni February ya tarehe 14 na lodi ambaye itakuwa ni nini? Itakuwa ni Valentine Day. Na wewe umekuja vizuri, umeachia tracks ambaye pia inazungumzia mapenzi. Na mtu ambie kidogo kwenye hii imekaaje ukimwonyesha mwanamke real love, hasa wanawake wetu wa Kiafrika Afrika. Na mtupe experience kidogo.
Ah, mwanamke bwana ukimpa love bwana. Yaani wengine wanasema kwamba eti mwanamke ukimpenda sana ndo ana enjoy. Lakini mimi sipo kwenye upande huo. Mwanamke bwana ukimpa moyo wako, yani 100% mpaka akajua kama unampenda. Of course anafanya kile anachojisikia sababu anajua atazingua, Atarudi kwako, atamwomba msamaha, maisha yataendelea.
Pindui.
Sasa sio kitu kizuri kwa mapenzi kwamba mtu afanye kitu kwa makusudi kwa kujua kwamba kwake wewe usumbui, yani huna la kusema. Kwa sisi wanaume ambao kama mimi, mtu kama mimi Mnyamwezi, alafu eti demu analeta hizo pigo za kwamba eti afanye kule anachojisikia, afu mimi kwangu kunijia kuitikia tu ndio, hichi ndio, hapana. Huo ni uzezeta, afu kama utumwa fulani hivi. Sasa kwenye mwezi wa Valentine si vyema uende na mpenzi wako kwa stereo. Mapenzi yanahitaji heshima, yanahitaji upendo pia, na upendo huo sio upendo wa mpaka ajihisi kama vile sijui wewe si yani, maana yani upendo usizidishe sana. Balance upendo. Yaani kile jambo kwenye maisha ukizidisha ni tatizo ujue. Kwa balance upendo, yani mpende lakini isifikie too much mpaka aone ah huyu jamaa apindui.
Atoki.
Atoki, asifikie huko ile chura mchizi huyu anikubali.
Ifikie muda demu ajione alpha na omega.
Eh, yani bwana afikirie mchizi anikubali. Lakini sio mchizi huyu ananipenda.
Amedata.
Amedata, a a.
Ajua mchizi ananikubali tu kwa sababu kwa jinsi ninavyomcare, ninavyomtreat nini zile. Ajua jamaa ananikubali. Yes, sio.
Okay. Sawa, bwana, tuzungumzie kidogo ngoma yako. Imekuja time nzuri na umesema kwamba yanaumiza. Tumekubali kwamba situation uliopitia inawezekana ilikuwa sio nzuri, imekufundisha, umeandika ngoma. Ngoma yako inalenga nini hasa?
Ngoma yangu inalenga hasa kwa mwezi huu wa wapendanao. Ngoma yangu inalenga hasa kwenye kutia moyo kwa wale wanawake ambao kwa watu ambao wamepitia kwenye situation ngumu ya kimapenzi, yani kama kuachika, kuacha, mwingine anaacha mwanamke bila kujua yule mtu alimwacha atakuwa kwenye situation gani, au mwanamke anamwacha mwanaume bila kujua huyu mwanaume alimwacha anamwacha kwenye situation gani, kwamba hajui wewe umempenda kiasi gani. Kwa hiyo mimi ngoma yangu nimelenga haswa kwa ajili ya wanangu wote, mashabiki zangu, washikaji zangu, marafiki zangu, kwamba yani tusiruhusu ni mapenzi yatawale kwenye maisha yetu, kwamba kwa sababu ukiruhusu mapenzi yatawale kwenye maisha yako, siku ukija kukosa mapenzi ambayo leo hii unajisifia kwamba mimi na mpenzi, siku ukija kuyakosa ndio inakuwa na confuse sana mpaka ambako anakuwa haendi. Kwa hiyo nikasema nitoe Yanaumiza kwa ajili ya watu kama wanangu, kwa shtua wanangu, bwanangu, tusipende sana bwana. Hebu tubalance mioyo yetu.
Okay, sawa.
Tupende kiasi hichi.
Bwana, kwa muziki unaoimba wewe, design kama umekuja kwenye industry na tunaona mapokezi sio mabaya, right? Sasa hii game jinsi ilivyo bwana, wasanii wapya pia huaga wanapewa sikio na inategemea anaimba nini na amekuja na idea gani. Muziki wako ni muziki wa mapenzi, right? R&B, si ndo maana yake? Unaipimaje kwa wasanii wengine wa R&B ambao tayari wanafanya vizuri, na competition yako unaionaje, inaenda au inakuwaje? Kwa sababu unajua game hii sasa hivi imechangamka sana, hasa kwenye R&B music. Kuna watu tayari wameshatengeneza majina yao. Inakuwaje? Unatupa idea gani mpya ambayo itakufanya wadau wakupate na wewe pia?
Mimi kwanza ninachojisifu kwenye ngoma yangu hii pia, afu na game sasa hivi ilivyo, nimeingia na muziki wa kitofauti kabisa. Nimeingia na muziki wa rumba, japo wengi wamefanya rumba kama kina Lavalava katikati naona wameachia rumba zao. Ila mimi ngoma rumba nimefanya muda mrefu, kwamba ni idea ambayo nilikuwa nayo kwa muda kidogo, kwamba yani rumba ni muziki ambao sio muziki ambao sasa hivi unasikika sana kwa masikio ya watu. Watu wamezoea kufanya muziki kama hii ya mapiano nini, lakini mimi nikaja muziki tofauti kutokana na challenges zilipo. Lakini mimi naamini kwamba muziki mzuri muziki mzuri tu. Muziki mzuri uchagui wa kucheza, uchagui wa feeling gani, lakini kwamba muziki mzuri huwaga automatic inaenda. Kwa hiyo mimi ningependa kwamba Watanzania pia kwamba waruhusu kunisikiliza, wanipe sikio lao, wasikie kitu ambacho nimekiimba mule ndani, wasikie ujumbe, kwa sababu mimi naamini muziki pia ni kwa ujumbe fulani tu, yani muziki ni story, ka story fulani kwamba mtu unampa kitu ambacho anakihitaji kwa muda huo. Kwa hiyo mimi ngoma yangu, yani ngoma yangu mimi naamini kwamba imeenda kiharaka sana kwa mtu ambaye anaamua sasa isikilize nyimbo yangu. Ah bro, lazima apate kitu. Sababu yani kuna mafunzo ndani yake, kuna kajumbe fulani kama mapenzi, sio nyimbo za mapenzi za kawaida kawaida mtu anaimba tu si kulialia, hamna. Nyimbo ambayo imelenga afu na kutoa warning, bwana usipite huku, pita huku. Utalia na penzi utaachika, utaamini kwamba umeachika, message unazotuma hazitajibika. Ah, yo, MIRACLE hapa. Unatazama Face Media, usitoke mtu wangu, noma sana.